Fungulia TV yako, kipindi hewani ni Fashion Time, ambapo bwana tunakutana muda na wakati kama huu, tunakuwa tunajifunza na kukujuza yale mambo ya usuyo urembo, utanashati na mitindo pamoja na sanaa za kazi za mikono, ambapo tunakuletea vitu tofauti kama unavyoona na kujifunza zaidi kupitia kipindi hiki cha Fashion Time. Lakini leo tumekuja kivingine bwana, tumekuja tu leo tunataka bwana tumuongelee mwanamama huyu mbunifu mkongwe kwenye industry ya masuala ya ubunifu.
Mhm.
Siko peke yangu, niko na mwenzangu. Mimi ni Rebecca William. Tukizungumzia fashion bwana, tumejaa warembo. Niko na Yusta Ella kwa ajili ya kumwongelea huyu mwanamama nani, Hadija Mwanamboka.
Full package. Hadija Mwanamboka, na tukizungumzia Mwanamboka of course ni mwanamitindo ambaye ni wa zamani.
Okay. Mhm. Mm.
Tukizungumzia Mwanamboka tunarudi nyuma kidogo eh.
Mhm.
Tunaona tasnia ya ubunifu ilivyokuwa nyuma kidogo, kwa sababu Mwanamboka ameanza sisi tukiwa bado hatujazaliwa, of course najua kitu kama hicho, zamani kidogo.
Mm. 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 Ni muda mrefu sana na
Kwa hiyo lakini bado yuko amebaki kwenye tasnia, bado ameshika hatamu.
mpaka sasa hivi ana
Kwa hiyo ni kitu gani ambacho kimemfanya mpaka sasa hivi yuko hapo? Miaka mingapi sasa hivi kwenye tasnia?
miaka 25 anatimiza 2021 anatimiza miaka 25 ambapo ameweza kufanya sherehe katafrija.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeye bwana tangu angali yeye toka angali ameanza kwenye kufanya hizi sanaa za ubunifu wa mavazi.
Za ubunifu
Yeye alikuwa anapenda sana kudili na watoto mpaka akaweza kufungua ile foundation yake ya kuweza kuwasaidia watoto kuinua na kuwakuza kwenye kipaji cha urembo, especially models, pamoja na wale wana mitindo ambao bwana aliweza kufungua foundation yake kuweza kuwasaidia watoto kwenye tasnia hii ya masuala ya ubunifu, ambapo bwana anazidi kufanya vizuri, na kwenye sherehe yake kama tunavyoona hapo yuko na watoto, anafurahi na watoto.
Watoto zaidi. Mhm. Sawa sawa. Cha ubunifu. Mhm. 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 Mm. Mm.
Tunaona mavazi ambayo aliwavisha hao watoto. Kiukweli mimi nimependa yale mavazi yaliyochorwa maraisi, wametengeneza t-shirt wamechorwa maraisi, rais wa awamu ya kwanza kabisa.
Mm. Sawa sawa, wamechora pale, inaonyesha kwamba ni uzalendo pia.
Kwa jinsi mashati alivyoyatengeneza kwa nakshi za vitenge.
Kwa ubunifu zaidi. Unajua ukiangalia zile shati kweli unaona kabisa kuna kitu kimefanyika.
Kabisa, uzalendo.
Yaani ni uzalendo wa kutosha, yes.
Tunaona kuna rais, yani mtoto akivaa anasema nimemvaa rais wa kwanza.
Mhm. Yaani yeye mwenyewe kwanza kwenye kichwa chake ana create awareness, anajua kabisa hapa nimemvaa rais wangu.
Ehe. Kweli amemvaa hapo.
Mhm.
Tunamwona rais wa kwanza wa awamu ya kwanza Tanzania, tunamwona Julius Kambarage Nyerere, tunamuona hapo Mheshimiwa Mwinyi.
Mhm. Nyerere, ehe. Mm. Mhm. Mzee wa ruksa.
Kabisa. Tunamwona hapo Mkapa. Ehe.
Aha.
Pia tunamwona Kikwete na bila kusahau
Ndiyo. John Pombe Magufuli, lakini pia ya mwisho hiyo.
Magufuli hapo kwa Mama Samia. Hiyo ndio imenikonga sana. Lakini kwamba nikukumbushe kwamba tukisema kwamba kwenye industry ya masuala ya mitindo bwana, unakumbuka Miss Tanzania 1998 Basila Mwanukuzi, yeye Hadija Mwanamboka ndiye aliyeweza kumvisha.
Lakini mm, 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 mhm. Ndiyo. Alimvalisha yeye, na ilikuwa ni opportunity kubwa sana kwa sababu kipindi hicho pia tunamwona Mwanamboka alikuwa ndo kwanza ameingia kwenye tasnia, lakini pia amewezaje kufikia hatua ya kumvalisha Miss Tanzania?
Ile testi ambayo alomvisha Miss Tanzania 1998 Basila Mwanukuzi, ambaye sasa hivi anaendelea kulishikilia kijiti kile cha jukwaa la Miss Tanzania.
Ehe. Sawa sawa. Mhm. Cha Miss. Sawa sawa.
Mambo yameanza kuwa moto mikoani huko, yani ameshada dade.
Mambo ni ya moto kwa kweli yametaradadi.
Lakini hakuweza kumvisha Miss peke yake, Miss Ntuyabaliwe ambaye yeye ilikuwa 2000 na mwaka 2000.
Mhm. Lakini tunamwona Jacqueline nani? Yeah.
Yeah, bali alishika kijiti.
2000, lakini pia alishika kijiti pia Mwanamboka pia alishika nafasi hiyo pia ya kumvisha.
Alimvisha tena. Alikuwa na testi.
Tunaona ni kipaji cha aina gani mpaka kufikia hatua ya kuingia majukwaani na kuweza kufanya mambo makubwa kama hayo kwenye tasnia ya ubunifu.
Alithubutu.
Mhm.
Alithubutu na aliweza. Lakini pia tukiangalia kwenye ile tamasha lake la kuadhimisha miaka 25 ya ubunifu pale tu hapo tunamwona Lemtula, Mustafa Thanal, yani wale wakongwe wale waliweza kushiriki, yes.
Mhm. Mm. Ya ubunifu. Mhm. Sawa sawa. Wale wakongwe wa tasnia wameshiriki pia kwenye
Na pia tukaona watoto wakifanya fashion show.
Lakini pia Rebecca, tunaweza kumwona Khadija Mwanamboka kwa nini ameweza kuwekeza kwa watoto zaidi?
Yeah.
Yaani kwa nini ameweza kuinvest kwa watoto? Tunaamini kwamba mtoto ni taifa la kesho.
True that.
Yes, kwa sababu ameweza kuweka hivyo kwa sababu mtoto anaishi, ataishi na kile kitu. Tumeona kama ameweza kuwavalisha watoto kuweka picha za viongozi. Kwa hiyo watoto wataenda na ile dhana ya kwenye akili zao kwamba mimi mwaka fulani niliongozwa na kiongozi huyu, japokuwa hawakuwepo, lakini pia una create ile ule uelewa kwa mtoto kuweza kuweka uelewa kwenye akili ya mtoto kwamba kiongozi fulani alipita mwaka huu, lakini kiongozi fulani alipita mwaka huu, na hiyo pia inarahisisha pia hata darasani.
Yes. Na sura.
Lakini inamweka mtoto kuwa active akiwa pia darasani, kwa sababu hatumfundishi tu mtoto akiwa darasani, lakini pia hata mtaani, hata nyumbani pia mtoto tunamfundishaje.
Ndio.
Khadija Mwanamboka tumpongeze sana kwa hilo jambo.
Urembo ni ajira na yeye ameweza kutengeneza ajira kwa watoto.
Kabisa. Sawa sawa.
Huyu ni Khadija Mwanamboka. Kuna vionjo ambavyo vilikuwepo bwana, alikuwa anacheza na watoto, watoto wakicheza, na kuna huyu mmoja wa madensa ambao wanafanya vizuri anaitwa Angela. Ehe, ana densi na yeye aliweza kucheza na watoto na yeye alishiriki kwa ajili ya kula kuweza kumsupport Khadija Mwanamboka kwa sababu na yeye anavyofanya kazi yake ya mziki wa kudance, mavazi yanahusika, maana mavazi ndo kila kitu.
Sawa sawa. Ndio kila kitu. Unajua Rebecca, ukitaka kwenda sehemu fulani ili uonekane uko vizuri, lazima upendeze bwana.
Kabisa. Bila kupendeza utaonekana kituko. Huyo ni Khadija Mwanamboka.
Tunaamini mavazi ndio yanabeba kila muonekano wa mtu, unamdefine na jinsi anavyovaa yeye mwenyewe.
Ni kweli. Hata sisi bila stylish tusingeweza kupendeza. Yuko nyuma ya kamera, siwezi kumtaja by the way.
Yeah, tunaamini hivyo.
Anafanya kazi nzuri sana kupitia kwenye crew hii ya Fashion Time, na tunamshukuru sana kwa ajili kwa muda wake kwa kutupendezesha.
Kwa kweli, yani ni salute sana.
Watoto wa Kiafrika tuko vizuri. Huyo ni Khadija Mwanamboka ambao kwa siku ya leo tunaweza kumuongelea. Kwa nini tumemwongelea? Ni kwa sababu kukumbusha wewe ambaye umeweza kumsahau kadhani kwamba kwenye industry hayupo.
Amepotea au labda hasikiki tena. Lakini pia tunakumbuka ni miaka 25, kumbuka. Tunakukumbusha tena hapa mtazamaji.
Mtoto huyo ni mdada mtu mzima au mkaka mtu mzima ambaye ana ajira yake, ni umri wa mtu
Umri wa mtu miaka mingi sana hiyo.
Mingi sana. Ni hayo kuhusu Khadija Mwanamboka. Tupate mapumziko mafupi, tukirudi dondoo za urembo zitafuata. Unataka kujua leo dondoo za urembo tuna nini?
Kwa kweli mimi mwenyewe nasubiri kweli kuna nini leo.
Viatu virefu. Sio unavaa kiatu tu unajivalia unaenda unajitembea, yaani kuna sehemu na sehemu ya kuvaa viatu virefu.
Itabidi kwa kweli tujue kwa kina. Mtazamaji mwenyewe atakuwa na hamu ya kujua leo viatu virefu vina nini au tunataka kuzungumzia nini kuhusiana na viatu virefu. Endelea kubaki na sisi.
Hii ni Fashion Time ya ATV.
Uhali gani mtazamaji wa Fashion Time? Ni matumaini yangu uko poa kabisa. Basi nikukaribishe kwenye kipengele pendwa kabisa cha dondoo ya urembo, ambapo leo tutaweza kuangalia madhara ya uvaaji wa viatu virefu kwa mwanamke au wasichana. Jina langu ni Yusta Hela. Basi endelea kuwa na mimi kwenye dondoo ya urembo. Ikiwa leo unazungumzia madhara ya uvaaji wa viatu virefu, ni wazi kuwa viatu virefu huvutia sana vinapokuwa vimevaliwa. Hilo tunalijua, lakini tulio wengi hasa mabinti au wanawake tunaopenda kwenda na fashion, tunaopenda kwenda na muonekano, hupenda kuvaa viatu virefu ili kuongeza muonekano wa umbile lako, nikiwa na maana kuwa miguu huonekana yenye kuvutia zaidi unapokuwa umevaa viatu virefu. Na kutokana na utafiti wa kitaalamu, mwanamke ana uwezo wa kutembea kwa wastani wa hatua 10,000 kwa siku. Hivyo basi visigino virefu hufanya nguvu inayotumika kutembea hatua moja kwenda nyingine kuongezeka kuliko kawaida, yani kuwa kubwa kuliko kawaida, huku vikinyimwa raha ya kutembea kwa uhuru kiasi kwamba wengine hufikia hatua ya kuvua na kutembea peku kama tunavyoona hapo. Kwa kawaida miguu ya binadamu hasa visigino vimeumbwa ili kuzuia uzito wa mwili juu ya ardhi. Uvaaji wa viatu virefu hufanya uzito wa mwili kubebwa na kisigino, hivyo uzito wa mwili hushindwa kuhimili uzito wote. Lakini tatizo hili hupelekea madhara kama kiuno kuumwa kwa kiuno, miguu na mgongo, kuwa katika hatari ya matatizo ya kiafya pamoja na kuteguka na kuvunjika miguu kama tunavyoona pia hapo. Jambo la kuzingatia mtazamaji wa Fashion Time, kwa wale tunaopenda kuvaa viatu virefu, ni vyema kama unapenda kuvaa viatu virefu, hakikisha basi hutembei umbali mrefu. Kama unasafiri sio mbaya ukavaa viatu vifupi, nikimaanisha slippers. Na kwa wale ambao tunakwenda maofisini, tujitahidi pia kubeba flat shoes ndani ya mikoba yetu, ili unapokuwa umechoka unavua na unavaa flat shoes zako. Ili unapokuwa umechoka kuvaa viatu virefu, basi unashauriwa kuvaa. Mtazamaji wangu, kama huwezi kutembelea viatu virefu, ni vyema ukapitwa tu na fashion hii kuliko kupata madhara au kujiaibisha barabarani na kuonekana kama vile hauendi na fashion. Ikiwa wewe ni mjamzito, basi epuka uvaaji wa viatu virefu, na pia tuache tabia ya kuiga. Ukiona mtu amevaa viatu virefu, usifikiri kama na wewe unaweza kutembea na viatu virefu. Hapana. Jijaribu wewe mwenyewe na mwili wako, jijaribu wewe mwenyewe na mwili wako ili uweze kuendana na kitu ambacho utakivaa sehemu husika. Ni hayo tu kwa siku ya leo kwenye dondoo za urembo. Ni matumaini yangu dondoo hizi zinakufundisha kitu. Kwa ushauri, swali, usisite kutembelea kurasa zetu za kijamii nikimaanisha Facebook, Twitter, Instagram @AboodMediaTZ. Pia subscribe on our YouTube channel Abood Media TZ kwa kubonyeza kikengele pembeni na kuwa wa kwanza kupata taarifa hizi. Yustahela ndo jina langu. Until next time, bye bye.
Fashionista, how do you look? Fashionista, how do you look? Who you wearing? Sean John, Calvin Klein, Donna Karan's Fashion Line, Valentino, YSL, Ferragamo and Chanel, Halston, Gucci, Fiorucci, don't forget my Pucci, Fendi and Armani, God, I miss Gianni. Kenneth Cole, Michael Kors, Mr. Ford, I can't afford. D&G and BCBG, looking good is never easy. Alexander Herchcovitch, Naomi Campbell, such a bitch. I wanna be Delgada to fit into my Prada. Oscar de la Renta, Louis Vuitton, imitation of Christ. Beauty has a price. Fashionista, how do you look? Fashionista, how do you look? Fashionista, how do you look? Fashionista.
Na mtazamaji wa Fashion Time, natumaini umejifunza vizuri vingi sana na pia umeelewa kuhusiana na swala zima la viatu virefu.
Tuvae.
So unavaa viatu virefu tu, unapanda ngazi kama hapa.
Na inashauriwa pia viatu virefu
Ni yani kwa hata kwa
wajawazito.
wajawazito, usife kwa fashion kwa kuendekeza urembo. Mamangu, dada yangu, binti ambaye unaniangalia,
Ehe. Unajua Rebecca, ukivaa kiatu kirefu kinaongeza muonekano. Kuna namna fulani unakuwa unaonekana, eh? Si unajua?
ni sawa, lakini umesikia madhara ya vigimbi.
Yeah,
Umeona kwamba enka dada enka itafanyaje?
vigimbi vinatokea sawa, sijakataa.
Haito.
Lakini nataka nife na fashion. Unajua wale watu tunaokufaga na fashion tuko wengi ujue.
Yaani kweli mtu kipindi cha baridi unavaa singeli, unatembea barabarani afu unatembea hivi.
Yeah.
Hayo ni mambo ya fashion bwana. Tunajadili, tunakuelimisha, tunakufundisha na tunakuhabarisha.
Ehe, lakini pia tunakupa ujuzi, yes, nini kifanyike.
Na kukujuza mengine. Una lolote la kumaliza?
Kwa tumeona viatu mimi kwa kweli nashauri tu kwa kweli tufanye vitu sahihi kwa wakati sahihi kwa sehemu sahihi pia, kwa sababu tunavaa viatu virefu kwa wakati gani? Tunavaa viatu virefu tunaenda wapi? Tunavaa viatu virefu sisi ni kina nani? Of course hicho ni kitu ambacho tunatakiwa tuzingatie kama warembo pia, japokuwa ni viatu virefu inaongeza umaridadi zaidi katika muonekano wetu sisi warembo.
Yes. Faida zake tumezisikia. Faida zake tumezisikia, ila madhara yameniogopesha sana.
Itabidi uache.
Mimi yani viatu virefu mama yangu, yani ndo kabisa, yani ndo sasa kama hiki kipengele kinanihusu, yani Rebecca kinakuhusu Si mrefu.
Kinakuhusu wewe. Maana najua tu kila tukitoka twende twende pale nakujua.
Tunashuka pale pale sehemu fulani hivi. Mtazamaji, ni hayo tu ambayo sisi tumeweza kukuandalia kwa siku ya leo kwenye kipindi chetu cha Fashion Time.
Muda na wakati kama huo tutakutana siku nyingine, wiki nyingine. Mimi ni Rebecca William, unaweza kunifollow mimi kwenye Instagram ukaandika Becky_WilliamTZ, unaweza kunipata pale ukatoa ushauri wako na ukatoa komenti zako kuhusiana na haya yote ambayo tumeweza kuikuletea kwa siku ya leo. Pia bila kusahau kufollow kwenye akaunti zetu za Abood Media, Facebook, Instagram pamoja na YouTube. YouTube tuna subscribe.
Tuna subscribe pale.
Alafu tukisha subscribe kuna kile kidude kile.
Kile chekundu kile kinatokea.
Kile kikengele ukikibonyeza.
Unakibonyeza kile.
Maana kukibonyeza kile kidude.
Ni kuweza kuwa wa kwanza kupata matangazo yetu yanayokuja kila tukipost. Wewe unakuwa wa kwanza.
Uwe wa kwanza.
Sawa sawa.
Abood Media.
Ulikuwa na mimi Yusta Hela. Tulikuwa mwanzo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini pia umeweza kujua Mwanamboka ni nani, lakini vile vile umeweza kujua kwamba viatu virefu madhara yake, lakini pia nini kifanyike katika tasnia nzima ya urembo. Time sisi hapa ni niko na Barbara, lakini pia Yusta Hela nakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa ATV. Lakini pia umeweza kujifunza mambo mengi pia kuhusiana na Hadija Mwanamboka, lakini pia madhara ya viatu virefu na nini kifanyike katika tasnia nzima ya urembo.
Ndio.
Wewe kama mrembo au sisi kama warembo tufanye nini ili kuondokana na madhara ya kuvaa viatu virefu na nini kifanyike pia zaidi.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo till next time, sisi tutakutana hapa tena.
Tukutakie siku njema na utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa ATV.
Bye bye.
Ciao ciao. What's up, what's up my people, ni kwa mara nyingine tena tunakutana kwenye kipengele chako hiki cha DIY ambapo kinaletwa kwenu na mimi Rebecca William, mtangazaji mahiri sana kutoka hapa ATV, au sio? Leo bwana ninakuletea bwana uweze kufanya utofauti. Kuna makandamili mengi sana sokoni tunayanunua na kila mmoja ukivaa yanafanania, lakini leo nataka nikufundishe namna gani ambavyo wewe mtazamaji unaweza ukabadilisha ndara yako kuwa na ubora zaidi. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kuwa na material, inategemea. Mimi napenda sana vitenge kwa sababu ni Mwafrika, napenda vitu vya kwangu kabisa. Especially napenda sana kutumia vitenge kwenye bidhaa zangu tofauti tofauti ninavyokuwa nafundisha hapa kwenye DIY. Kama unavyoona hapo nina kitenge, nina ndara ambayo tunanunua sokoni za kawaida kabisa, alafu nina gundi yangu ya moto, au unaweza kutumia ile gundi ya viatu. Wewe mwenyewe unaangalia ni gundi ipi, lakini zote ni nzuri. Unachotakiwa kufanya ni kukata aina ya umbo ambalo unataka kutengenezea maua yako. Kwa mfano mimi nimekata duara. Kitenge changu nimekata duara. Unaweza kutafuta chombo chochote, aidha kikombe, ukachora kwenye kitenge chako afu ukafuatisha vile viduara vikawa vingi sana. Baada ya hapo, kata kamba nyingine ndefu kwa ajili ya kuzungushia huku kwenye sehemu ambayo inashikia miguu. Baada ya hapo bwana, paka gundi yako vizuri, alafu anza kuzungusha kidogo kuanzia chini huku unapanda juu. Zungusha, zungusha, zungusha mpaka mwisho, na upande wa pili hivyo hivyo the same, alafu tunaanza kutengeneza ile ua letu. Ua letu bwana, hapa tutatengeneza ua kama lile la Yasmini, ya Jasmini lile la uzuri wake linalovutia. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni unachukua hilo duara lako, kile kitenge ambacho tumekikata cha duara, unakikunja mara ya kwanza, unakunja mara ya pili, unaanza kugundisha.
Moja baada ya kingine, huku unazungushia, baadaye kinatokea kama hivyo, mtazamaji unavyoona kiatu changu kimependeza kabisa. Nina utofauti kati ya jirani wangu wa pili na mimi mwenyewe, ingawa tutakuwa tumenunua kiatu sawa, lakini cha kwangu mimi kinakuwa kina utofauti na ubora zaidi, alafu kinakuwa na muonekano mzuri zaidi. Natumaini umejifunza vizuri vya kutosha, na naamini kwamba kuanzia sasa hivi kwenye draw yako ya viatu utakuwa unaanza kubadilisha muonekano. Inategemea na material gani ambayo unaweza kuyatumia. Material yoyote unaweza kutumia uzi, unaweza kutumia kanga, kamba, unaweza kutumia kitambaa chochote ambacho unakiona kinakuvutia. Is up to you. Ni muonekano upi ambao unataka kwenye kiatu chako kionekanike. Haijalishi ni kitenge, haijalishi ni nini. Kama nilivyowaambia mwanzo, mimi napenda bwana vitenge sana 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 sana. So see you next time, tuweze kufundishana mengi mengi zaidi kupitia hapa Fashion Time, especially kwenye DIY. Mimi Rebecca William, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, sina la ziada kwa siku hii ya leo. Nikutakie tena utazamaji mzuri wa DIY ijayo. Bye bye.